Namna hii kwenye mechi hizi za mwisho tunakutana kwa ajili ya kupiga stori, kuzungumza, kufurahia mafanikio yetu ambayo tumeyapata kwenye misimu. Tunapata na ushindi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na unaona cheza mpira mzuri, kila mwana Simba na enjoy, licha ya kwamba hakuna ambacho tunakipigania, lakini muhimu ni kupata ushindi ili kuwafurahisha mashabiki wetu. Na unaona ukija hapa ukiambiwa hii timu ambayo inacheza au mashabiki ambao wanashangilia ni mashabiki ambao hawajapata kitu msimu huu, huwezi kuamini, lakini huo ndio ukweli. Na mashabiki wetu kwa kuwa ni mashabiki bora, wamekubali ya kwamba msimu huu tumekosa ubingwa, lakini tuna haki ya kufurahia timu yetu.
Lakini tumeona kwamba mechi imemalizika, lakini zoezi la sasa hivi ni kubwa sana, sekeseke ni usajili. Anaondoka Rally BWALYA, labda tunatarajia kuona kiungo mwingine zaidi ya Rally BWALYA ama mfano wa Rally BWALYA.
Kwanza Simba tunajivunia tumefanya biashara ya kumuuza Rally BWALYA, ni tofauti na chama tungefanyaje? Watu wamevutiwa na Rally BWALYA, wametoa fedha na wamenunua, na ni klabu ya AmaZulu kutoka Afrika Kusini. Unaweza kuona ni ukubwa kiasi gani Simba iliyokuwa nayo kiasi cha kuweza kufanya biashara. Tulimnunua, tumemuuza, na leo hii amecheza mechi yake ya mwisho, na mashabiki wa Simba nadhani hakuna mchezaji ambaye amepata heshima bora ya kuagwa kama ilivyo Rally BWALYA. Lakini huo ni mwanzo tu, ndio atakuwa maisha yetu wana Simba, kuwafurahia, kuaga kwa heshima wale wote ambao wametumikia Simba kwenye kipindi chao, na tunasalia kuwa ndio timu bora kwenye kuaga wachezaji wetu. Rally BWALYA manake ni kwamba tunaingia sokoni kutafuta mwamba mwingine ambaye atakwenda kuwa kama Rally BWALYA ama zaidi ya Rally BWALYA. Lakini nitakuhakikishia wana Simba ni kwamba tunakwenda kutafuta mtu hatari zaidi ya Rally BWALYA ili aje aifikishe Simba pakubwa. Rally BWALYA kwa misimu miwili ameiwezesha Simba kufika robo finali ya CAF ya ligi ya mabingwa, ameisaidia Simba kufika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunahitaji anayekuja hapo sasa aende ipeleke Simba nusu finali na finali.
Mara ya mwisho kufanya mahojiano ulisema kuwa jina la kocha mpya litatangazwa wiki hii, lakini bado imekuwa kimya. Labda tutarajie ni lini sasa wana Msimbazi watapata kocha mpya?
Uhakika ni kwamba kocha amepatikana, na hilo wana Simba ni muhimu wakafahamu hilo. Uhakika tuliokuwa nao ni kwamba mechi mbili za mwisho kocha mpya atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba, ambapo itakuwa ni mechi dhidi ya Prison na vile vile mechi dhidi ya Mbeya Kwanza. Kocha mpya tutasafiri naye, atakwenda kuiangalia Simba kwenye mechi hizo mbili za mwisho.
Labda ni lini atatangazwa?
Kutangazwa, vuta subira ndugu yangu, lakini mechi mbili za mwisho tutakuwa naye kocha mtaalam, kocha dunia kwenye bench.
Okay, Ahmed Ally, mashabiki wanataka kufahamu mmemuaga leo rasmi Rally BWALYA, lakini wanasema kwamba wanatamani aletwe kiungo ama moja ya wachezaji wazuri zaidi wa kimataifa zaidi ya Rally BWALYA. Labda unaweza kuambia chochote?
Unajua kwenye maisha lazima upige hatua kila siku. Tumekuwa na Rally BWALYA kwa miaka tupeleka robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, imetupeleka robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumemuuza Rally BWALYA kwa klabu ya AmaZulu. Tunachokihitaji sasa wana Simba ni kupata kiungo mwingine mshambuliaji mwenye kaliba ya zaidi ya Rally BWALYA ili atutoe hapa sasa kwenye robo finali atupeleke nusu finali.
Wajue kwamba airport lini.
Ni mtu hatari, anatokea eneo gani la Afrika, lakini kaa ukijua kwamba ni mtu mwamba, ni mtu hatari, ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika, ana upeo mkubwa na soka la Afrika, ana akili kubwa na soka la Afrika. Kwa hiyo tusubiri tu wana Simba wasiwe na wasiwasi, usajili si kificho. Mambo yakishakamilika tutawaambia wana Simba na watasema kweli huyu mtu.
AZIZI KI ameifollow page ya Simba. Labda mambo yamefikia wapi? Maana kuifollow tu page inaonyeshana kwamba kuna dalili tosha kwamba huyu mchezaji anaenda sehemu fulani.
Amefollow page ya Simba ili aangalie taarifa mbalimbali za klabu ya Simba, na Simba unafahamu tunaongoza kwenye upande wa digital platform. Kwa hiyo mtu yoyote anapenda kuifollow Follow page ya klabu ya Simba ili aangalie, ajifunze, enjoy.
Lakini sasa kuna taarifa zozote kwamba atasajiliwa hapa Msimbazi kwa sababu
Ni mchezaji mzuri sana AZIZI KI. Kila mtu angependa kuwa naye, kila klabu ingependa kuwa naye AZIZI KI. Na sisi kama Simba tungependa kuwa na mtu kama AZIZI KI kwa sababu tumecheza naye mara mbili, dakika 90 kwa 90, 180, tunafahamu ubora wake. Itakavyokuwa tutawajulisha wana Simba, lakini wasiwe na wasiwasi. Kama anakuja Simba tutamwambia, kama haji Simba tutawaambia, lakini kama hatakuja Simba, atakayekuja Simba atakuwa ni zaidi ya wote.
Wakati nafika hapa nimekuta wanazungumzia issue ya kocha, lakini kwa watu wa na wadau wako wengi hawajaipata vizuri issue ya kocha. Labda kocha mpaka sasa amesema atamtambulisha mechi inayofuata. Mechi iko Mbeya pia, labda mtamtambulisha huko.
Yes, mechi mbili za mwisho, kwa maana mechi dhidi ya Tanzania Prison pale Sokoine Mbeya na mechi dhidi ya